Jambo wote, mmekula, mmeshiba. Hebu sema amina kwa nguvu. Mbarikiwe sana. Basi napenda nimshukuru Mungu, nimesafiri salama. Safari nimeianza saa 5:30 kutoka Nyarugusu mpaka Geita. Kabahatisha gari kutoka Bukoba mpaka Bariadi. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwema wakati wote. Omba usipitwe. Ambo chaka Kulingana na muda wetu umeenda, ngoja tufungue kipindi chetu cha usiku wa leo. Napenda niwashukuru waimbaji wote kwa nyimbo zenu nzuri, mmetubariki sana. Bwana wabariki. Na wiki hii najua nitabarikiwa kwa sababu wiki ijayo nilikuwa pale Kishiri Mwanza, tulikuwa na kambi kubwa mno, tukiwa na wachungaji wa Union. Na leo niko tena hapa. Yaani Mungu mwema. Amina. Sasa hebu tuanze na somo linalosema kwa nini ndoa nyingi zinavurugika? Kwa nini ndoa nyingi zinavurugika? Kwa nini? Watu wanachumbiana, kila mmoja anamwandikia mwenzake message nzuri, anamwambia mrembo, inakuwaje leo? Umeshakula au vipi? Lakini baadaye tena wanaanza kutukanana, lione miguu kama miguu ya cherehani. Inatoka wapi hayo? Mara maziwa kama matikiti. Yanatoka wapi yote hayo matusi? Bwana asifiwe. Najua nina wasemaji wangu. Hebu mpunge mkono wasemaji. Wasomaji wa leo, pungeni mikono tu hata kama mko wanne wa leo. Asante. Basi kwa nini ndoa nyingi zinavurugika? Ndoa nyingi leo zinavurugika. Kila mmoja hana amani. Kila mmoja akiugua mwenzake anaenda pembeni anaomba afadhali Mungu afe tu, maana ameshachoka kabisa. Kila mmoja ameshachoka kabisa. Kwa nini? Siku moja alikuja mkuu wa mkoa sehemu fulani. Alipokuja kwenye mkutano wa maendeleo ya vijiji vile au kata zile, sasa aliposimama watoto walikuwa wengi wamekaa pale, wengi wengi wengi. Sasa yeye akauliza neno tu haraka haraka tu kwa kuwashtukiza watoto, akasema, watoto, napenda niwaulize swali, hivi baba na mama mungependa nani awahi kufa? Watoto wakasema baba. Kwa nini? Na tunajenga nyumba wanakaa watoto na mama zao, lakini bado tu hatuna faida. Kwa nini? Mpaka mkuu wa mkoa naye alijihoji sana, kwa nini watoto wanajibu kwa mpigo? Tatizo ni nini? Sielewi mpaka leo. Inawezekana wewe unaweza ukapata jawabu. Jawabu la kwanza ni kule kumfoka mama yao. Wanaume wengi wanafoka tu, hata watoto wako pa lione limama lijinga. Watoto nao wanasema sasa kwa nini alioa mjinga? Na yeye ni mjinga huyu. Kwa nini uoe mjinga? Kumbe yale matusi ni mabaya. Jambo la pili, hebu tuombe kwanza. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunalo somo fupi ambalo tunakwenda kujifunza. Tunaomba ukalibariki, fungua mioyo yetu Ili tukaelewane nalo kwa jina la Yesu, amina. Sababu ya kwanza kabisa inayosababisha ndoa kuvurugika, sababu ya uzinzi. Sababu ya nini jamani? Uzinzi. Uzinzi. Mama akianza kutoka nje, baba akianza kutoka nje, tayari hapa hamna heshima, tayari mambo yanavurugika. Hata kama walikuwa wanakula vizuri, wanashushia na kajuisi, sasa hela inapata mwingine, hawaipati tena watu wa nyumbani. Mama, baba ameanza kwenda nje. Mama akianza kutoka nje tu atamdharau mume wake, ataleta vurugu, ataleta dharau na kiburi. Hata mwanaume akianza kutoka nje tayari amevuruga kila kitu. Hebu tuanzie mwanaume, Mithali 6 fungu la 32. Aanze kusoma mama hapa. Mithali 6:32. Mnasaidiana kufungua hapa. Umeshafika? Hebu bonyeza bonyeza tu mapema.
6 mstari wa 32.
Ehe, kanyaga twende.
Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu azinie na mwanamke hana nini jamani? Hana akili kabisa. Ehe.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Basi ubarikiwe. Anafanya jambo litakalomwangamiza. Kwa mfano, hana akili namna gani? Anaweza akaomba huko Kawagisi akanunua. Nyumbani hamna Kawagisi, si ndio hivyo? Anaweza akaombwa gauni ya 60,000. Nyumbani mama na mablausi haya 400 400 tu. Tumalizie 400 400. Kule magauni ya hela. Mama anahangaika na yibuyibu ya 1500 kama anakula wali kwa maharage, anavaa mtu. Kule wanavaa open za hela. Hapo kule wanalala kwenye godoro zuri. Huyu mama analala kwenye uchanja kama nini? Kama vyombo. Unaona hiyo? Sasa alafu baadaye ataleta ukimwi. Ataleta nini? Ukimwi. Hajaleta tabu nyumbani jamani. Jambo la kwanza, uzinzi. Uzinzi. Hebu tuangalie tena kwa mwanamke. Soma pale kijana. Ehe, Mithali 5 anzia 15 mpaka 18. Hebu tuone hapa. Uzinzi umeharibu heshima ya kila kitu. Wengi wameuza viwanja, wameuza ng'ombe, wameuza kila kitu. Wanafikiri wanawafurahisha wale kule. Alafu sasa mwanaume akimaliza kila kitu, akiugua, anakuja nyumbani, anayehangaika ni mama wa nyumbani. Wale waliokula zile hela hawaji hata kumsaidia, hata kumsalimia. Je, ni jambo jema hilo jamani? Mama anateseka, mwisho hata mama hamtibishi tena, anabaki kusema ngoja tufuate placenta map. Hataki. Maana mama analia, hela zimeliwa kule, au baba ameugua. Sasa anayehangaika ni mama na watoto ambao hawakufaidi zile fedha. Kwa hiyo hiyo ni hekima jamani. Ndoa inavurugika. Hebu soma Mithali 5 fungu la 15 mpaka 18. Twende.
Neno linasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe
Neno linasema mwanamke sio wa kuchangia changia, unywe maji ya birika lako mwenyewe.
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Ndio.
Je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu,
Je, siri zako zitawanyike mbali.
na mito ya maji katika njia kuu yawe yako mwenyewe peke yako,
Ndio. Yawe yako mwenyewe peke yako haya maji.
wala si ya mgeni pamoja nawe.
Ina maana mwanamke sio wa kuchangia. Leo mwanamke sio wa kuchangiwa tu. Eti kwenye Christmas mara kwenye Pasaka. Haleluya yani ya madafu. Acha.
Chemichemi yako ibarikiwe.
Chemichemi yako ibarikiwe. Twende. Umesoma?
18 mwisho.
Hebu endelea.
Nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Nawe umfurahie mke wa ujana wako. Kwa hiyo sababu ya kwanza.
Inayovuruga ndoa ni uzinzi. Haya, sababu ya pili, kwa sababu tunaenda ni muda unaenda sana. Sababu ya pili ni ulevi. Ulevi unavuruga sana ndoa. Mtu anaenda kunywa huko ananywea hela zote. Ulevi. Mithali 20 fungu la 1. Twende Mithali 20. Ulevi unavuruga kila kitu. Ulevi. Wapo watu wamelewa, wamenywea mashamba, nyumba na kila kitu, mifugo wakamaliza, wakasambaratika pale. Ulevi unavuruga kabisa ndoa. Wapo wake walioolewa na walevi wameteseka, mwisho wakatoka. Wapo wanawake walevi wamekuwa walevi, wanaume wametoka, wamewaacha waendelee na kunywa. Kwa hiyo ulevi unavuruga sana ndoa. Soma hiyo Mithali 20:1.
Mithali 20:1 neno linasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Huleta ugomvi, Hana hekima. Mithali 23 fungu la 20 na 21. Twende. Mithali 23 fungu la 20 na 21.
20 anasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, yani pombe,
miongoni mwao walao nyama kwa pupa,
walao nyama kwa pupa, maana wakilewa wako tayari kugombania nyama.
Kwa maana mlevi na mlafi,
Kwa maana mlevi na mlafi wanaingia umasikini.
huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Mlevi hawezi akavaa suti, atainywea tu. Siku moja tunahubiri sijui wapi, wakasahau viti, kuja kukuta mlevi ameiba kiti cha kanisa kwenda kunywea. Viti vilivyopelewa, wengine wakasema hebu twendeni na kwa wauza pombe. Kuja kukuta jamaa anasema lete chupa mbili hapa, nitakuja nikikomboe kiti changu. Mlevi, mlevi. Umemaliza. Twende Mithali 29 fungu la 35. Hebu soma hapo. Haya, ulevi. Jambo lingine, naona mnachelewa kufika. Jambo jingine ni kiburi. Jambo lingine nini? Kiburi. Kiburi kinasababisha ndoa kuvurugika. Kiburi. Watu wana kiburi. Akiitwa hata na mume wake, mwanamba hebu njoo hapa. Waona kile miele. Bwana asifiwe. Kiburi. Watu wana kiburi. Ngoja niwaambie, mimi natembea sana mjini. Ukitembea mjini unakuta wale warembo wazuri hawana waume, ila wanawake wale wa sura za tafadhali nipigie, ndio wana familia zao na heshima zao. Kwa nini? Hawana kiburi. Hawana nini jamani? Hawana nini? Mithali 13 fungu la 10. Tunakwenda kumalizia, muda wetu umeisha. Mithali 13 fungu la 10. Hebu soma.
Kiburi huleta mashindano tu,
Kiburi huleta mashindano tu.
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Bali hekima hukaa. Mithali 21:24. Twende na hapo. Kiburi huleta mashindano tu. Unakuta mwanamke na mwanamume wanaleta mashindano tu, wanaleta mashindano. Siku moja mtoto mmoja akatumwa na mama yake. Nyinyi watoto, baba yenu yuko wapi? Yuko huko, ameshaenda. Mfuate, mkimbilie, mwambie akupe hela ya mboga hapa. Mtoto akakimbia. Mzee alipomwona, vipi? Mama ameniambia nipe hela ya mboga. Mzee naye, toa ujinga wa mama yako hapa. Mtoto akarudi. Amesemaje?
Mtoto akamulinda, amesema hana. Sasa walipoanza kucheza hapo akasema, hebu ona, Dingi amesema mama amenituma hela ya mboga. Dingi akaniambia toa ujinga wa mama yako. Kweli kabisa ni ujinga. Wao walikuwa chumbani muda wote, walikuwa wanaongea nini? Kwa nini mama asiombe hela usiku? Walikuwa wanazungumzia nini sasa? Kweli huo ni ujinga mwanangu. Watoto wakaanza kuwajadili. Kwa hiyo mnanielewa mama? Ukifika tu uko toa ratiba yako kwamba mume wangu kesho tunakula nini? Makande na nini na maharage. Hebu lete kahela sasa. Kabla ya mambo yenu yote umeshapata hela tayari. Sasa mpaka asubuhi. Oh, yuko wapi huyo? Kimbia, takutandika. Mithali 21:24. Twende.
Neno linasema, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi,
Mwenye kiburi na kutabakari jina lake ni mbishi.
hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake.
Unakuta na yule mwanamke nani? Unaniambia hivyo mimi? Na haya kana urukunyaka yoka. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Sema amina. Tusimame tuombe. Umeshakaa na kukaa? Ameona aibu yeye mwenyewe mwenye karatasi eti. Haya, kiburi huleta nini jamani? Mashindano. Alafu mwenye kiburi na kutabakari jina lake ni nani jamani? Ni mbishi. Unakuta mtu anaambiwa hili naye anabishi, naye hey, we. Sasa hiyo ndoa yenu itaenda vizuri? Hamna. Haya ndio mambo yanayovuruga ndoa. Jambo jingine linalovuruga ndoa, uvivu. Jambo jingine uvivu. Uvivu. Kuna mwanamume mvivu, hakuna kazi, yeye ni kuzurura tu, yeye ni kutembea tu, kwenda kwenye karate, kwenda wapi. Au mama ni mvivu, mzembe, hata kuoga mzembe, kufagia nyumba hamna, kuteki nyumba hamna, kufagia wapi hamna, kuosha vyombo hamna. Uvivu. Mithali 24, mvivu. Watu wavivu wana shida ya tena kubwa. Mithali 24, twende.
Neno linasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi,
Mtu mvivu hata sasa wapo wana njaa.
hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu.
Hata leo wanaomba wengi. Nikunanakete mchembe. Yani hali milando ya nylon. Watu hawana mjembe hata leo. Wavivu. Wavivu hata kwenye makambi hawatakuja, wavivu. Kazi kulialia tu. Hey. Kazi kwenda kuazima gauni mbali. Wavivu. Kwa hiyo uvivu unavuruga ndoa. Maana mnakuwa na maisha ya kivivu, maisha magumu, maisha ya shida. Kwa hiyo yanavuruga sana ndoa zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, jambo jingine linalovuruga ndoa, kauli mbaya. Kauli namna gani? Mbaya. Yaani mtu anajibu anavyoona tu. Ndio bekachigabu kaliho. Bali mwana ni dirui. Sasa walojaga ubalola abantu. Kauli namna gani? Mbaya. Tutelikage polo nalinyeliko. Sasa hayo yote hayo. Uliona mpungi magaya walivutanaka. Ndio maana mwanamke anazidiwa hata na basikeli. Mwanamke akiwa na basikeli akifika hata kwenye matope anaweza akaiweka wapi? Begani. Ila mwanamke anakubali atembee atakwenda Ibudu kwa mguu. Ni basikeli ile wangu yanze. Ndio maana wanaume wanakufa haraka.
Wanaacha kila kitu kwa sababu ya kumiliki kila kitu, iwe TV ya mzee, radio ya mzee, uifunyaye ulitoka nayo nyumbani, mnunue mashamba ya mzee wakati wote mlikuwa mnafanya kazi. Ulikuja na nini hapa? Leo ulikuja na nini? Wakati mnaanza mji ule mlikuwa na suruali na gauni tu. Mmebarikiwa na Mungu mkajenga hapo, wewe eti toka hapa kwangu. Nikuta mama moja, jamaa mmoja anamfukuza mke wake. Wewe mwanamke toka hapa kwangu. Mwanamke naye anasema kwako ni kaburini, sitakuja huko. Kweli. Kwani akifa utamfuata humo kaburini? Sina wewe atazikwa kaburi yake. Sasa watu kwenda kujibishana kwako ni kaburini. Kuna amani hapo? Kauli mbaya. Wakolosai 4 fungu la 6. Kauli mbaya. Kauli mbaya. Wakolosai 4 fungu la 6. Twende, nimeongezewa dakika kidogo.
Kolosai 4:6 anasema, maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
yakikolea munyu,
Munyu ni chumvi.
mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Mpate namna ya kumjibu kila mmoja. Wewe ukiuliza jambo mjibu kulingana na mnavyopendana. Watu wanachumbiana kwa gharama, ng'ombe nyingi. Mwanamke akiambiwa ng'ombe 18 sawa, lakini kabinatu koshagwa ntagege wakoraga rigirigita gicire, hakuna faida kabisa. Bwana asifiwe. Mithali 15:1 mpaka 4 hapo, hebu tuone. Kauli mbaya, majawabu mabaya ndio yanayovuruga. Maana ukimwambia mwenzako jibu baya, utamwacha anahuzunika, anawaza hivi, kwa nini aniambie hivi mimi? Ameniona nini? Hiyo ndoa itakuwa na amani kweli? Hamna. Na ndio maana wengi wanakuwa masikini tu kila mwaka, kwa sababu hakuna mipango, hakuna amani. Kila mmoja akilala na mmoja tu, ikiwa Mungu siku moja huyu atawahi kufa, afadhali. Maana mwanamke anafikiria nikitoka nako watoto wangu watakufa, anabaki kuomba tu wafe huyu mzee. Na ndio maana wanaume wengi wanatangulia kufanyaje jamani? Kufa mapema. Wamama nao wanasema, wanajifanya wanalia. Baadaye tulila kitoria. Wala asifiwe. Kulingana na majawabu mabaya. Hebu tuende Mithali 15 fungu la 1 mpaka la 4.
Neno linasema, jawabu la upole hugeuza hasira,
Neno linasema jawabu la upole hugeuza hasira,
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Wewe mwambie tu, hata kama mke wako amekukosea, kimwambia unajua wewe mke wangu nakupenda sana, ila mambo nayo nitendea siyapendi hata siku moja.
Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri,
Utamka vizuri, wewe mtamkie vizuri tu.
bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu.
Umwaga mabaya, mletee hata ka juice. Ukimletea hata ka mango ka elfu hizo akinywa hapo.
3.
Wewe mletee hata likubwa tu, unamwekea hapo, unamwambia bwana, kwenye saa 4 saa 5. Hebu bwana tukalola hapo. Wanawake ukimwambia nenda kaangalia hapo, hata hawasemaji ngoja nijifunge nguo. Anamenenguka tu. Akisha likuta hawasemaji ulileta lini? Anakuambia nifungulie wazi. Anapiga moja hivi unamwangalia tu. Piga ya pili unamwangalia. Ya tatu unajua wewe nakupenda sana, ila unavyonitendea mambo yako siyapendi hata siku moja. Unaniumiza kabisa. Akipiga hivi anasema samehe. Hayajaisha maneno jamani. Hayajaisha.
Mapema hautaomba tena, hebu nipelekee maji. Mwisho hata kuoga kupelekewa hamna, unajichotea we mwenyewe tu. Hebu peleka maji, nenda kwa mwanoni. Bwana asifiwe. Kauli mbaya. Kauli namna gani? Haya, jambo jingine linalosababisha kuvurugika ndoa zetu, kutoonyeshana mapato. Kutoonyeshana nini? Mapato. Wapo wakina mama hawajui kwamba tuna ngapi. Wapo wakina baba hawajui kwamba tuna ngapi. Mama ana kibanda chake huko, hasemi kwamba leo nimeuza laki. Vipi? Leo hasara. Mimi naonaga hata huko machimboni kila siku akija analialia, asira anadaiwa. Kumbe amepiga mzigo wa milioni. Mzee anabaki tu hapo kama korokoroni hapo, hela hamna. Mimi niliona siku moja tuko machimboni kule mwaka 2005. Kuna mama mmoja na mume wake walioania huko huko, wakaanzisha kamgao kakuuza futari na nini na nini makande, wakawa na hela, wakanunua basikeli ya kufuatia mihogo, mara viazi wapi maharage, wakaleta. Baadaye yule mama akakutana na watu wa kwao, wakamwambia hebu tusaidie hela tukanunue kamba na betri, tutakupa majina mawili, yaani isa mbili. Akatoa bila kumwambia nani? Mume wake. Sasa kumbe duara lile limekaribia, piga piga siku mbili tatu likafika tena, likafikia pazuri. Baadaye mama akamwambia twende sasa tukasage huko. Haya, hakumwambia kwamba nilinunua kamba nikawapa na nini na hela. Amna, akasema ngoja, kuna ndugu zangu huko wanaliduala wamenikaribisha, wanaenda kunipa na mimi kamgao. Wakaondoka huko kwenda kusaga na nini, na mzee akaja. Alipokuja hapo siku wanaosha na kugawana na kuuza. Walipomaliza kuosha hapo wakakamatisha choma moto nini, baadaye wakauza. Sasa wakawa kila jina, yani Isa, kila Isa 3,200,000. Mama alikuwa na majina mangapi sasa? Mawili, yani Isa mbili. Ehe, wakagawana hapo. Mzee akafurahi kwamba na sisi tumetoka kwenye nini? Kwenye shida. Ehe, na mimi nilikuwa tu pale. Wakakaa kama kwenye mti ule. Mama akasema sasa nisikilize na unielewe. Ehe, mzee alikuwa anavuta sigara na sigara refu kama kalamu. Anavuta hapo, nisikilize unielewe. Ehe, tulikutania huku, tunaachania wapi? Mzee akashindwa kuitika hata kwa Kiswahili, akaitika ya hela zinaenda. Alafu mimi nitakuachia hiyo basikeli, nakupa na 100,000, ila vyombo vyote ninabeba. Ya mama akampa. Je, hiyo ndoa ilidumu? Kutoonyeshana mapato, kutoonyeshana mapato. Hebu tuendelee, tuangalie kitabu cha Mithali 31 fungu la 10. 31 fungu la 10 mpaka 15. Kuna mambo mazuri hapo tunapomalizia sasa. Dakika zetu tena tumezidisha moja. Mithali 31:10. Mwashie.
Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema, Biblia inasema mke mwema, lakini sisi tukienda kuoa mpaka waangalie mrefu wa 1, wa 6, wa 8, wa 9. Hawasemi hao. Anayesema ni mke namna gani? Mwema. Ehe, nani anayeweza kumwona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima chake, yaani gharama yake, thamani yake yapita kima cha marijani. Ehe.
Moyo wa mumewe muamini.
Huyo mwanamke moyo wa mmewe umwamini. Je, Hebu fuatana na hili fungu. We mama, umeaminiwa, unaletea kwa hela, unakabidhiwa hata milioni, au ukiachiwa hela unaanza kupiga safari kwenda kwenu. Umesha kuelewa mheshimiwa? Umesha kuelewa? Tusimame tu nani tuombe.
Tumalizie. Tumalizie hapo.
Tumalizie nini?
Hapo ulikokuwa 31.
Hapo wapi wewe?
31.
Malizia sasa, malizia. Najua hao watu tuko pamoja kumbe.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe humwamini. Ehe.
hatakosa kupata mapato.
Mwanamke mke mwema, moyo wa mumewe ufanyaje? Sasa swali,
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
swali, wewe unaaminiwa na mme wako, huo unapewa hela zote au namna gani? Maana mwanamke mwingine akipewa anatuma nyumbani, anatuma nyumbani, anatuma nyumbani bila hata kujadili, anapeleka kwao. Mama mmoja alikuwa anafuata mvivu, alikuwa anafuata viazi, mahindi nyumbani kwao. Kumbe alikuwepo mke wa kaka yake. Siku moja akaenda na masikeli, alikuwa na mtoto analia sana. Akamwambia, sasa wifi, hebu nisaidie, weka unifungie viazi humu niende, maana mwanangu analia mno. Ah, sawa wifi. Kumbe naye amekasirika wifi yake, akaweka magunzi humu, wekewa magunzi, mtoto analia, baadaye akanyamaza kidogo, huyo umefunga eh? Haya, piga basikeli kwenda nyumbani. Alipofika kule akanyonyesha, baada ya kunyonyesha, fagia nyumba, osha vyombo, washa moto, lete kisu ili apalue palue maviazi, kuja kumwaga hivi magunzi. Akalalamika, yaani mimi hapo ndio kwetu, kwa nini aniwekee magunzi? Na hapo ndio kwa mama. Kesho asubuhi wataniona. Asubuhi na mapema huyo mama, huyu vipi huyu wifi yangu, kwa nini aniwekee mimi magunzi? Mama naye akasema, muulize bwana, sije ukaniharibia. Unaona? Akamwambia, wifi, kwa nini uniwekee magunzi? Yaani kwa wifi leo, yaani unanitukana mimi ndio nilienda kutafuta malando kwa gharama zangu. Nimeyatoa mbali kichwani, nikaja nimechoka, karibu kuumia shingo. Wewe unakuja. Yaani wewe uko umekuja na ajenda hii. Je, alisaidiwa hakusaidiwa?
Alisaidiwa.
Simameni sasa tuombe. Pastor wetu wa mtaa, njoo tuombee sasa. Njoo tubariki.
Baba Mtakatifu wa mbinguni, jioni ya leo tunakushukuru sana kwa ajili ya kutukumbusha juu ya mahusiano ya ndoa. Umetuletea sababu ambazo zinapelekea mwanaume na mwanamke ndani ya ndoa kutokuelewana. Umesema moja ni uzinzi na ni kweli, nyingine ni kufichana mapato, ni kweli, nyingine ni ulevi, ni kweli, na nyingine kiburi, ni kweli, na zingine nyingi zilizotajwa hapa mbele. Ni moja kati ya issues mtambuka ambazo tunashughulika nazo zinazotusumbua sana. Tunaomba Bwana tusaidie jioni ya leo tuweze kushinda majaribu haya.
Amen.
Usiku wa leo ninamwombea mtumishi wako Boniphace Kuhoka, amesafiri kutoka kwenye Nyarugusu mpaka hapa akiwa na uchovu, lakini umemwezesha aweze kutuhubiria neno lako jioni ya leo. Naomba ubariki sana yeye na familia yake.
Amina.
Tunapokwenda kupumzisha miili yetu, tunaomba ukatulinde tulale chini ya ulinzi wako mpaka kesho tutakapoamka na kuendelea vipindi vyetu mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amina.
Amina.